Nimejaribu kusoma na kupitia matamko mbalimbali ya Umoja wa Ulaya. Kwanza nasema kwamba unajua hili swala huwa napenda kulirudia kwamba mimi sio msemaji wa serikali wala Ikulu wala msemaji wa CCM, kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wananimislidi. Mimi ni mwanaharakati huru na nina haki ya msingi ya kuongea pale ninapoona kwa mfano kuna matamko hayo ya Ulaya yana trend kwenye mitandao ya kijamii, hakuna mtu anayezungumza. Pamoja na kwamba kuna watu wana majukumu yao ya kuzungumza. Sasa mimi kama mwanaharakati siwezi kuona mambo yana watu wanapotosha umma, wanazungumza hili na lile, alafu sisi tusiongee, itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana ya kuwa Watanzania tumezaliwa hapa, tutazikwa hapa, na familia zetu zimezaliwa hapa, zitazikwa hapa. Kwa hiyo naomba Watanzania kwa umoja wao, kwa ujumla wao, kwa mapenzi yao na nchi yao, wajaribu kumsaidia rais wetu. Wajaribu kumsaidia rais wetu na propaganda za magharibi ambazo kuna watu wamewekwa Tanzania, wamepandikizwa Tanzania kwa kutaka kuivuruga nchi yetu. Na najaribu kuwakumbusha tu, na lazima Watanzania mwe makini sana na haya yanayotokea. Rais Magufuli amejaribu kurekebisha mikataba kwenye upande wa madini, kwa sababu serikali yetu ilikuwa inufaiki na kitu chochote kwenye swala la madini. Kitendo cha kurekebisha mikataba kimewaudhi watu, na kwa sababu kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa wa nje, wafanyabiashara wakubwa wa Ulaya wameathirika. Kuathirika kwao, walikuwa wanashirikiana na baadhi ya Watanzania wenzetu akiwemo Zitto Kabwe, Tundu Lissu, kina Fatma Karume na baadhi ya watu wa CCM ambao siwezi kuwataja majina, lakini walikuwemo humo kwenye serikali ya awamu ya 4. Sasa wameathirika na sasa wana hizo barua. Kwa mfano barua nimeisoma hiyo barua, ukiangalia ile article na mwandiko ule, yule ni Zitto Kabwe, sio Umoja wa Ulaya kama watu wanavyofikiria. Lile ni andiko la Zitto Kabwe. Zitto Kabwe anaandikia The Economist, anaandikia gazeti linaloitwa Bloomberg. Tundu Lissu, Lazaro Nyalandu kwa pamoja wanashirikiana na baadhi ya vigogo wa CCM katika serikali iliyopita ya awamu ya 4. Wanakutana kwenye vikao vyao, wanaandika mabarua yao na malalamiko yao, wanayatuma Umoja wa Mataifa kwa maana ya kutaka kuharibu taswira ya nchi yetu. Na kwa sababu wanaolalamika kuelekea Umoja wa Ulaya ni wale wale walikuwa wanafanya biashara ndani ya nchi yetu, biashara haramu. Walikuwa wanachukua wanyama, walikuwa wanachukua madini, walikuwa wanachukua magogo, walikuwa wanavua samaki huko kina kirefu. Nchi kama Hispania na Ureno walikuwa wanaongoza kwenye kuvua samaki na kirefu kinyume na taratibu za nchi. Wamebanwa, wanaanza kuleta visingizio kwamba serikali inaminya uhuru wa habari. Maana nimesoma baadhi ya mambo yao ni yale yale: uhuru wa habari, si demokrasia, si kutesa wanasiasa, ni mambo yale yale, mambo ya ushoga, watoto kupata mimba. Hivi kweli, kama kweli Watanzania mna kumbukumbu nzuri, Ufaransa wameandamana nafikiri wiki hii iliyopita, na kuna maandamano makubwa yalikuwa yanaendelea Ufaransa. Umoja wa Ulaya mbona hajatoa tamko? Kuna watu wamepigwa, wameumizwa vibaya. Wananchi wa Ufaransa wanapinga serikali ya Ufaransa. Mbona hatujaona wanatoa matamko? Donald Trump, Marekani ndio taifa kubwa kabisa duniani kifedha, kiuchumi, kijeshi, kiusalama. Donald Trump amepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Donald Trump, na ni Marekani. Leo wanashinikiza Tanzania tuwe na mapenzi ya jinsia moja. Unajua watu ni wapumbavu sana. Mimi naongea kama mwanaharakati huru, ni wapumbavu, wakaoane wao. Yaani wanataka watoto wetu sisi waoane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kweli? Unajua ni kitu cha ajabu sana. Halafu Zitto Kabwe ndo wa kwanza kutweet na wanaharakati wenzake wanatweet mambo ya kipumbavu. Zitto Kabwe ana mtoto. Najua kama ulikuwa mjui, Zitto Kabwe ana mtoto sasa hivi yuko chuo kikuu. Na sijui kama mke wake anajua. Zitto Kabwe ana mtoto yuko chuo kikuu. Alizaa na mtoto na msichana wa miaka 16. Miaka hiyo. Na Zitto Kabwe alikuwa darasa la 7. Alimzaa mtoto. Sijui kama wake zake au wanne wanajua. Sasa Zitto Kabwe amchukue huyo mtoto wake wa kiume huyo, anasoma hapo UDSM, aenda atafute na mtoto wake mwingine wa kiume waoane wao kwa wao. Yes, anataka mapenzi ya jinsia moja. Familia yake kwanza ya Tundu Lissu na Zitto Kabwe ndo waoane wao kwa wao.
Alafu apeleke Umoja wa Ulaya kwamba mimi watoto wangu bana wameoana wenyewe kwa wenyewe. It's nonsense kabisa. Umoja wa Ulaya eti wanaandika maazimio. Donald Trump ana matatizo na Umoja wa Ulaya. Uingereza, nchi ya Uingereza imejitoa kwenye Umoja wa Ulaya. Kwa nini hawazungumzie haya? Mama Theresa May alichukua nchi ile kutoka kwa Donald Trump, wameazimia kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya kwa sababu ya mambo ya kijinga wanayoyafanya. Sasa Ulaya yenyewe wenyewe kwa wenyewe sasa wamegundua kwamba ni shida. Uingereza ni taifa kubwa kiuchumi, kijeshi na kiusalama, wanajitoa Umoja wa Ulaya. Marekani wana mgogoro na Umoja wa Ulaya. Russia wana mgogoro na Umoja wa Ulaya. Kwa nini hizo huko hawazungumzii? Magufuli ana mradi wa Stiegler's Gorge. Walizoea serikali zilizopita kwamba wazungu ndo wanapewa hiyo miradi, hawakupewa. Magufuli anajenga mradi wa SGR. Walizoea nchi za Ulaya nyingi ndo zitapewa, wakapewa Waturuki. Hiyo ni visa na ni vita ya kiuchumi. Lazima tumsupport rais wetu. Wa Tanzania lazima wamsupport rais wetu, kwa sababu Misri, unajua Misri mimi huwa naonaga kama ni Waafrika waliopiga hatua sana, lakini kama utakumbuka hata Misri yenyewe waliingiziwa pale Kirusi wakaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Misri ni taifa kubwa, kiuchumi lilikuwa vizuri na kiusalama kabla kusambaratishwa. Sasa huyu rais wa sasa ndo anajaribu kuirudisha tena Misri, lakini Misri ni wataalamu wa mambo hayo, mambo ya kujenga mabwawa makubwa haya. Misri ni jangwa, lakini si mnaona nchi ile ilivyo. Sasa Misri, Uturuki, Russia, China wanaonekana ni watu ambao wanaipenda Tanzania, wanafanya kazi vizuri na Tanzania, wanapewa miradi Tanzania. Mataifa ya wazungu wao wanaanza kugombana na kuleta tafrani katika nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania lazima wawe makini wanaofanya harakati zote hizi, kuandika mabarua Umoja wa Ulaya, si kuandika mabarua ni Zitto, Tundu Lissu, Maria Sarungi, kuna Fatma Karume, kuna Lazaro Nyalandu, kuna mwingine wa CCM huyo naye alikuwa mambo ya nje, simtaji jina. Wanashirikiana kuichafua Tanzania huko nje, ni wao. Na maatiko yote wanayoandika haya mimi nimeyapitia yote, ni wao. Na kwa sababu kuna wabunge ndani ya bunge la Ulaya, wapo wabunge ndani ya bunge la Ulaya walikuwa wanafaidika na rasilimali zetu. Hamjui kwamba kuna baadhi ya wazungu huko Marekani na nchi za Ulaya walikuwa wanachukua wanyama wetu hapa Serengeti, wamezuiwa. Kuna kundi kubwa la matajiri wa nchi za Ulaya walikuwa wanaingia kwenye madini yetu, wamezuiwa, wanakasirika. Rais Magufuli ana matatizo gani? Wazungu walikuwa wanasema tunataka rais anayekusanya kodi. Magufuli anakusanya kodi kwa wakati na ni mkali kweli kweli kwenye kodi. Ulaya kama ukusanyi kodi ni kosa la jinai. Tanzania rais anakusanya kodi wanamkasirikia. Sio, ni upumbavu. Tulikuwa tunaibua madini, wanyama, mbuga zetu humo kwenye magogo, si samaki kina kirefu. Walikuwa wanataka hayo. Rais Magufuli amefanya, wanakasirika. Tanzania ndio nchi ilikuwa inaongoza kwa mabenki mengi, utitiri wa mabenki. Tanzania, Afrika ndio tulikuwa tunaongoza. Mabenki yale yalikuwa ni ya kutakatisha fedha. Fedha haramu. Mabenki yale yanapigwa tanchi, yanaondolewa. Wazungu walikuwa wanapitia pesa zao pale, wanakasirika kwa kushirikiana na baadhi ya watu wa Tanzania. CCM lazima muunge mkono rais wao, rais wetu. CCM ndio walikuwa wanapiga kelele kwamba rais wetu aliyepita ni dhaifu, kwa kushirikiana na wapinzani. Wamepata rais ambaye anakung'uta, anataka mambo yaende vizuri, na wenyewe tena wanaanza kukengeuka tena. Kwa sababu msifikiri haya maharakati haya yanatoka ndani ya CCM yanakwenda kwenye upinzani. Lowassa ana mtandao mkubwa sana, na mtandao wa Lowassa hujaisha ndani ya CCM, hata ndani ya serikali. Wakina Membe hao wana mtandao mkubwa ndani ya serikali na ndani ya CCM. Kwa hiyo kuna muunganiko kati ya watu wa CCM na wapinzani na baadhi ya wale maaroganti wa Ulaya, wote hao wameungana kwa maana ya kutaka kumhujumu rais wetu. Kwa mimi ninawaambia hao waliotoa matamko hayo, Umoja wa Ulaya, wa Tanzania tuko wamoja na hatutokubali rais wetu ayumbishwe, kwa sababu hizi ni mbinu za kuyumbishwa rais.
Wamtoe kwenye reli. Wakimyumbisha ataanza kupambana na wao, atasahau miradi hii haitoisha. Na ajenda ya mataifa ya Ulaya na baadhi ya watu wa CCM na wapinzani ni Rais Magufuli ashindwe huu mradi wa SGR, Stiegler's Gorge na hizi barabara njiani. Akishindwa hii miradi, maana yake wataanza kusema. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya mikakati yao ni kumtoa rais kwenye reli, rais aanze kupambana na wao, asimalize miradi. Hiyo ndio ajenda yao. Sasa Watanzania lazima muunge mkono rais wetu, waandishi wa habari wamuunge mkono rais wetu. Mimi Zitto Kabwe nadhani ni mtu hatari sana sasa hivi kuliko mtu yoyote. Sababu Zitto Kabwe ndiye anayeandika maandiko yote haya kwenda Umoja wa Ulaya na Tundu Lissu. Ulaya akionekana mtu msaliti, Ulaya anapotea. Nchi zote za Ulaya kama ni msaliti wa nchi yake anapotezwa. Huyu Zitto wamwangalie kwa macho mawili, na sidhani kama ni Mtanzania. Haiwezekani wewe una tweet mambo negative tu ya serikali.
Shida ni mazoea, lakini raha pia ni mpito. Kwa kikubwa zaidi tujitokeze, lakini tujitoe kile kidogo ambacho tulichonacho tuweze kumchangia Amos, kijana mdogo ambaye mwenye ndoto zake na amelala kitandani sasa hivi, ambaye anahitaji kufikia kule ambako ndoto zake pia zilipo. Kwa hiyo tumchangie kupitia akaunti namba ya CRDB 0152 41 36 29 000 0 pia tena, lakini jina litatokea ni Amos Gabriel Amos. Pia mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.